Crown hiyo.
Tunaungana sasa, yes, tunaenda kuungana moja kwa moja hivi sasa na Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Mechi imemalizika. Ahmed, hebu tuambie huko ulipo mambo jinsi yalivyokwenda. Amepoteza huko bwana.
Ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya HARASE EL HADOOD umemalizika hapa katika mji wa Cairo na kikosi chetu kimepoteza kwa kufungwa magoli 2-0. Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo muhimu sana, ulikuwa ni mchezo kwa ajili ya kuangalia wapi tulipo hivi sasa na wapi tunaelekea. Na baada ya mchezo nimezungumza na mwalimu Zoran Maki kumuuliza imekuwaje hii leo. Anasema kwake mchezo leo umekuwa ni bora sana na kwamba mchezo leo ni tofauti kabisa na michezo miwili ya mwanzo, kwa maana dhidi ya Ismailia pamoja na Abu Hadod. Mchezo leo ni mchezo mkubwa kulinganisha na ukubwa wa timu yenyewe na ukilinganisha vile vile na ukubwa wa upinzani wetu, na kwake yeye amefurahi kwa maana ya kwamba mchezo umempa nafasi ya kuangalia wapi alipo na wapi anaelekea. Kwa lugha nyepesi anasema ni kupoteza kuliko kuwa kuzuri, kwa maana unapoteza ili uangalie madhaifu yako uweze kazi. Anasema kwenye mechi hizi za pre-season matokeo si kitu cha muhimu sana, muhimu ni kuangalia wapi timu yako ilipo na wapi inaelekea. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu anasema amefurahi kupata mechi kama hii dhidi ya HARASE. Ni mechi ambayo imempa kipimo halisi kwa vijana wake. Lakini anaelezea kwamba sababu ya timu yake hii leo kutocheza vizuri, anasema eneo la katikati halikuwa vizuri sana na vile vile hatukutengeneza nafasi nyingi za mabao. Hii ikapelekea kwa kiasi kikubwa kushindwa kucheza aina ya mpira ambao amekuwa akiwafundisha. Lakini vile vile ameelezea wazi ya kwamba hii leo timu yake ilikuwa slow kidogo, tofauti na falsafa yake ambayo amekuwa akisisitiza mpira wa kasi, mpira wa kushambulia sana. Leo imekuwa tofauti kidogo, vijana wake walikuwa slow, inawezekana ni kwa sababu ya safari na vitu kama hivyo na mazoezi kuwa magumu, lakini yote kwa yote ni kwamba mpira umemalizika na matokeo ni kwamba Simba tumepoteza kwa kufungwa mabao 2-0, na hivi sasa narejea zetu katika maskani yetu Ismailia, na kesho ratiba inaendelea kama kawaida, na mwalimu Zoran Maki anasema kwamba amebakisha michezo miwili ama mmoja ili kuendelea kuangalia vizuri zaidi kikosi chake, na baada ya hapo atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema yuko wapi kwa upande wa kiufundi. Yote kwa yote niwaambie tu wana Simba ya kwamba tumepoteza mchezo leo, lakini lisiwatie wasiwasi hilo, tupo kwenye kujenga timu, kwenye kutengeneza kikosi, na tunachokiangalia hapa ni kwa namna gani timu ina develop, ni kwa namna gani timu inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa mchezo leo, licha ya kupoteza, lakini kuna progress ambayo mwalimu kaiona ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini muhimu zaidi ameona udhaifu uko sehemu gani, na ndicho ambacho anakwenda kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezo mwingine tutawajulisha itakuwa na nani na ni lini, na utakuwa ni mchezo aidha wa mwisho ama wa pili kutoka mwisho.
Jioni ya leo Simba amepoteza kwa kufungwa mabao 2-0 kule nchini Misri. Umemsikia vizuri Ahmed?
HARASE EL HADOOD. Hii ni timu ambayo nilikuwa najaribu kuangalia hapa, mechi yao ya mwisho walicheza mwezi wa 5 kwenye ligi daraja la pili kule Misri. Ndio timu ambayo imeweza kuifunga leo Simba, na ukitazama kikosi cha Simba ambacho kimeanza jioni ya leo, golini alikuwepo Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Onyango, Henock Inonga, Mkude, Peter Banda, Chama, Moses Phiri, Osman Sako na Okra. Na benchi alikuwepo Ali, Erasto Nyoni, Nasoro Kapama, Jimson Mwanuke, Ruanga Tadeo, Meddie Kagere, Victor Pani na Habibu Kyombo. Nimesikia pointi mbili kutoka kwa msemaji wa Simba, na hususan akizungumza akimnukuu kocha vitu ambavyo amezungumza. Ishu ya kwanza, timu ilikuwa slow, kitu ambacho nadhani inategemea na mazoezi ambayo wamefanya kuelekea mchezo wa leo, kwa sababu pre-season watu waga wanakamliwa kweli kweli.
Kwa hiyo inawezekana jana wakawa wamefanyishwa mazoezi magumu. Ninajaribu kufikiria hivyo. Wanaweza kuwa wamefanyishwa mazoezi magumu na leo wakawa wamechoka kuelekea mchezo wa leo. Lakini kitu kingine ni issue ya creativity, ubunifu. Ilikuwa inafikirisha sana kama una Chama, unapita Banda, una Sako katikati ya uwanja, alafu unasikia mwalimu analia issue ya ubunifu, then ni tatizo. Lakini linaweza likawa sio tatizo kubwa sana kwa sababu kuna taarifa ambazo zinawahusisha Simba kumalizana na Nelson Okwa. Na nimekuwa nazungumza kwamba Simba wanahitaji kupata kiungo mbunifu katikati ya uwanja, mtu ambaye atakwenda kureplace nafasi ya Rally Bwalya. So kama Nelson Okwa ni kweli atajoin na Simba, nadhani pia hilo tatizo linaweza likatibika kwa siku zijazo. Lakini ndo kama hivyo, wachezaji wengine akina Otara sijawaona kikosini, Boko sijamuona, Mugalu pia sijamuona. So tusubiri tuone mechi zijazo itakuwa vipi. Yeah.
Vipi?
Binde vipi?
Fresh ndo pre-season.
Wewe unasemaje? Ndio pre-season hii hapa.
Yes.
Asubuhi tulikuwa tuna share kitu hapa. Pre-season inahitaji ushindi ama inahitaji matokeo au haihitaji matokeo?
Inahitaji matokeo ya aina zote. Yeah, kama utaweza kushinda shinda, ila umeona mchezo kama wa leo unampa fursa mwalimu kuangalia kile ambacho anawapa wachezaji wanakipokea kwa asilimia ngapi, na katika mchezo huu manake kuna magumu mengi wamepitia.
Mapungufu.
Hii zinaingia katika notes za mwalimu kwenda kusahihisha na kuiweka timu sawa. Na pre-season mara nyingi wachezaji wengi wanakuwa miili haijafunguka bado, na ndio maana ukuta kuna game mazoezi, game mazoezi, tofauti na ikiwa ligi. Ligi mazoezi makubwa na mazoezi magumu yanakuwa si mengi, sio kwa wakati mwingi. Kwa hiyo timu ilikuwa gym, mara imeenda mazoezini, mara mechi. Kwa hiyo ndo raha ya pre-season. Baada ya hapo wakirudi huku maana yake tayari watakuwa katika utayari wa kupambana kwa sababu wamepata proper pre-season. Ukiangalia walishinda 6-0 na ukiangalia ilikuwa mechi ya ligi daraja la pili ile timu au daraja la kwanza, kitu kama hicho. Maana unahitaji mechi kama zile kuangalia kile ambacho umekifundisha wamepokea kwa kiasi gani na kutokana na timu ambayo inakuwa iko weak. Lakini tena kile kile ulichokifundisha ukutana na timu ambayo iko strong pia inakupa picha. Kwa hiyo Simba I'm sure wamepata picha halisi na mwalimu kapata picha halisi na anaenda kufanyia kazi sasa hii ripoti ya leo.
Yeah.